Yeah, habari gani? Majina yangu naitwa Moses. Leo nataka au ningependa nizungumze swala moja. Swala lenyewe ni kwamba nataka nizungumze kwamba kwa nini watu wengi hawafanikiwi? Kwa nini watu wengi hawafanikiwi kwenye mambo yao wanayoyapanga au ndoto zao hazitimii kwenye maisha yao? Kwenye swala zima la kufanikiwa, tunapozungumzia kufanikiwa, watu wengi wanachukulia kwamba tunamaanisha kwamba aidha kupata fedha. Unaweza kupata fedha nyingi, lakini haimaanishi ya kwamba umefanikiwa. Kuna aina nyingi za mafanikio. Sasa kwenye swala zima la kufanikiwa, kuna mambo mengi au kuna hatua nyingi ambazo mtu unazotakiwa kuzifanya au kuzifuata ili kwamba uweze kufanikiwa kile ambacho unachokiwaza ndani yako. Watu wote ambao unaowaona wanaotembea duniani, kila mtu ana malengo yake, kila mtu ana mipango yake, kila mtu kuna kitu ambacho anachotamani kukifanya ili kwamba aweze kufika kwenye hatua nyingine zaidi. Sasa changamoto inakuja kwamba watu wengi wameshindwa kufikia malengo yao kwa sababu watu wengi wanashindwa kufikia malengo yao kwa sababu malengo yako ili yaweze kutimia, malengo au mipango ulionayo kwenye maisha yako, mipango inahitaji mipango. Watu wengi wanasema kwamba wakipata fedha ndiyo kufanikiwa. Unaweza ukapata fedha lakini pia ukashindwa kufikia malengo yako ambayo uliojiwekea we mwenyewe kwenye maisha yako. Ili mipango yako ifanikiwe inahitaji mipango. Sijui kama naeleweka vizuri. Ili mipango yako ifanikiwe, jambo la kwanza lazima upambane na kitu ambacho kinachoitwa hofu. Hofu au uoga. Mtu mwenye hofu ndani yake ni ngumu sana kufikia hatima au kutimiza mipango yake aliyonayo kwenye maisha yake. Narudia, mtu mwenye hofu ni ngumu sana kufikia malengo yake ambayo aliyojipangia yeye mwenyewe. Kwa mfano, watu wengi nimesema kila mtu ana mipango yake, lakini sio kila mipango ya mtu itakuja kutimia. Kwa nini haitimii? Ni kwa sababu ndani yake kuna hofu. Unapokuwa unahitaji kufanikiwa jambo lako lolote lile, jambo la kwanza lazima uvae nafsi au uvae mawazo mengine ambayo yatakayosababisha hofu yako iondoke. Hofu ikiwa ndani yako, hata ukipewa milioni 50, kwanza utaanza kuogopa kwamba aidha utavamiwa, tayari hofu imeshaingia. Ukipewa milioni 1, utaanza kujihisi kwamba kibaka anafahamu kwamba una milioni 1. Kwa hiyo moja kwa moja ile hofu ambayo umeitengeneza ndani yako itasababisha hofu hiyo hiyo hata unapokwenda kununua mzigo sasa, aidha unataka kufanya biashara, utafanya shopping yako kwa kuogopa, kwa sababu unahisi kwamba hata bei uliyoambiwa, ile hofu ambayo ipo ndani yako iliyokwenda kuambia kwamba unaibiwa na kibaka mtaani, itaanza kuambia bei unayouziwa hapa ni bei kubwa.
Kwa hiyo kwa sababu ya ile hofu ndani yako utachukua mzigo kidogo, kwa kuamini kwamba utakapowekeza milioni nzima kwenye mzigo wako ambao umeufuata Kariakoo, mawazo ambayo yamejaa hofu yataanza kuambia kwamba ukichukua mzigo mwingi inawezekana kwa kwenda kuuza hautaisha. Ili uweze kufanikiwa, lazima kwanza uondoe hofu ndani yako. Unapata mchumba, mnakubaliana, mnazungumza, mnapanga mipango, lakini pamoja na kwamba mnapanga mipango, bado ndani yako kunakuwa na kitu ambacho nimeita kinaitwa hofu. Unaanza kujiuliza kwamba huyu mwanamke namuoa ataweza kustahimili maisha yangu? Sasa unapojiuliza masuala ambayo ni ya positive, maana yake ni kwamba kila ambacho utakachokiwaza kwamba hakitawezekana kwenye familia yako, au kwamba jambo hili au mke huyu au mume huyu inawezekana mbeleni huko, hivi mbona siku za nyuma kama nilikuwa nalala njaa, hivi nikioa nitaweza kweli kumlisha mtu huyu? Sasa unapojiuliza maswali hayo, maana yake ni kwamba moja kwa moja umeshajitengenezea hofu. Sasa hata kama utafanikiwa kumuoa au hata utafanikiwa kuolewa kwake, kwa sababu tayari ushajijengea hofu ndani yako ya kutokujiamini, moja kwa moja itasababisha changamoto kwenye ndoa yako. Na kwenye ndoa ukishakuwa na mashaka na mume wako, ukiwa na mashaka na mke wako, I'm telling you, hautafika mbali. Kwa sababu mashaka yataondoa uaminifu wa kwako ulionaye juu yake. Yaani mashaka yako yatasababisha uaminifu uliokuwa nao juu ya mume wako au juu ya mke wako, utasababisha uaminifu huo uondoke.